Mahakama ya Upeo kwa kauli moja imeidhinisha uchaguzi wa Rais Mteule William Ruto na kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi wake. Jaji Mkuu Martha Koome na majaji wenzake sita walipinga hoja nane zilizowasilishwa na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga na naibu wake Martha Karua, wakiamua kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha kusababisha kufutiliwa kwa matokeo ya urais. Francis Gachuri anatuarifu zaidi.
Ni uamuzi uliosubiriwa kwa hamu na gamu, macho ya taifa zima yakiwalenga majaji saba wa mahakama ya upeo wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Uamuzi uliokuwa mikononi mwao ukitarajiwa kukitegua kitendawili cha hatma ya kipute cha kumsaka mmiliki wa Ikulu katika awamu ya tano ya uongozi nchini. Koome ambaye pia ni rais wa mahakama ya upeo akiwa na jukumu kuu la kuwasilisha kwa taifa uamuzi kuhusu kesi iliyowasilishwa na mgombea urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga na wengine kupinga tangazo la William Ruto kama rais mteule.
This is a unanimous decision of the court, and we make the following orders. 1, the presidential election petition number E005 of 2022 as consolidated with the presidential election petition numbers E001, 2, 3, 4, 7, and 8 of 2022 are hereby dismissed.
Uamuzi huo ukiondoa kikwazo kikuu kilichomkabili Ruto katika safari yake ya kuelekea Ikulu baada ya kutangazwa mshindi tarehe 15 mwezi jana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Wafula Chebukati kwa kujizolea kura milioni 7,176,141 au asilimia 50.49 ya kura zote zilizopigwa katika uchaguzi wa urais siku 27 zilizopita.
As a consequence, we declare the election of the first respondent as president-elect to be valid under Article 143 of the Constitution.
Tofauti na hali ilivyokuwa mwaka 2017 katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyobatilishwa na mchuano mpya kuandaliwa, ambapo majaji wanne walikuwa na maoni tofauti na yale ya wenzao wawili, uamuzi wa leo uliafikiwa kwa kauli moja katika masala yote manane yaliyowasilishwa kuhusu maandalizi ya uchaguzi wa urais.
We thank this court for clarifying certain issues, and we look forward to a less corrosive 2027.
I wish to thank you, and you've clarified the Regulation 87(4), which I was feeling very passionately about, that it was unconstitutional from what I've heard.
I, on behalf of Attorney General, take this opportunity to thank you more sincerely for a great job done and for the courage to clearly define the limits of the law, which will help us empower IEBC on the way forward.
Na sawa na mchuano wowote, majaji walibaini uzito wa maamuzi waliofanya.
And even if we say there are no winners and losers, and even if we say that the winners are the Constitution and the people of Kenya, the truth is that some 6 million Kenyans will not be happy today. But that's the nature of the work we do.
Kwa majaji wa mahakama ya upeo, uamuzi wa kuidhinisha ushindi wa Ruto kama rais mteule uliafikiwa kwa kufuata vipengee husika vya katiba, sheria za uchaguzi na kupekua kwa makini ushahidi uliowasilishwa.
As ground rules, we agreed when we left you here on Friday that we would not pick any of your calls. A lot of you called us, but we just couldn't pick your calls. And I hope you understand that we couldn't. We saw that you were trying to call us, but we just could not pick the calls. I hope you understand. Thank you for giving us the honor to serve this country in these capacities. And let's hope that we can continue to grow our democracy this way. And thank you very much for everything you also do for the country. And now you allow us to go home and sleep.
Thank you. The court is adjourned.
Uamuzi Wa leo wenye kurasa 36 ni muktasari tu. Uamuzi kamili utakaoeleza kwa mapana na marefu sababu za majaji saba wa mahakama ya upeo kupiga teke kesi za kupinga matokeo ya urais mwaka 2022 utatolewa katika muda wa siku 21. Uamuzi wa mahakama ya upeo unaweka kikomo kwenye safari ya mchuano wa Ikulu mwaka 2022, huku Jaji Mkuu Martha Koome na majaji wenza sita kwa kauli moja wakiidhinisha kuchaguliwa kwa William Ruto kama rais mteule. Shughuli zinazoshika kasi kuanzia kesho ni zile za kumlisha kiapo siku ya Jumanne kuwa rais wa tano wa jamhuri na kuchukua usukani kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta.